Kwa heshima kubwa nakusalimu mkuu.
With all due respect, I
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Haleluya. Mheshimiwa, happy birthday.
Happy birthday, sir.
Nina maneno machache ya kuongea,
I have few words to speak on behalf on you,
lakini kwanza ni shukurani.
but I want to thank.
Mimi nimekanyaga Ngurumo mwaka 2006
I first stepped in this church in 2006
kwa mara ya kwanza.
on my first time.
Sasa hivi ni miaka 20 kamili.
It's now 20 years.
Sijawahi kujuta kuja Ngurumo.
I've never felt bad being here.
Lakini nikushukuru mheshimiwa,
But I also want to thank you, His Excellency.
nisiwe kama watu wa siku za mwisho wasio na shukurani.
Let me not be as people who does not know how to thank.
Mimi nimeheshimiwa sana hapa kwa sababu nimepewa nafasi nyingi kuzungumza madhabahuni, kuzungumza redioni,
I've been very speak on the radio,
kufundisha.
to teach.
Umenipa nafasi nyingi sana.
I've been given a lot of chances.
Umenishirikisha mambo mengi sana ya familia.
You made me part of here.
Naweza kujivuna kwamba nimewazidi wengi kwa hilo.
I'm really grateful for that.
Kwa hiyo nina sababu kubwa sana ya kushukuru.
I'm really grateful for that.
Mimi kwenye shughuli kama birthday ya baba sihitaji kualikwa.
On this special day, I don't want to be invited because I know the date I'll be here any day.
Maadamu naijua mimi nakuja tu. Singoji mwaliko, sijui simu. Nilikuwa naongea na msemaji wa baba, nikamwambia niko njiani nakuja.
I can't be waiting for the... I told him that I'm on my way.
Hata kama hujanipigia simu ya mwaliko mimi nimekuja nakuja ni.
Even if I'm not invited, I'll be here because I know the date.
Akasema wewe ni wa nyumbani.
He said, you're here. You belong here.
Kwa hiyo nakushukuru sana mheshimiwa kwa kunipa nafasi hiyo na fursa hiyo na heshima hiyo.
So I really thank you for those honors.
Miaka 20 nimejifunza mambo mengi hapa,
In 20 years, I've learned a lot,
lakini pia
but also
ninashukuru kwa sababu ya malezi pia na miongozo mbalimbali ambayo umenipa.
I'm grateful for all the instructions I've been receiving from you.
Na washukuru na wanangurumo,
I also want to thank you, my fellow church members.
kila wakati ninapokuja hapa
All the time that I'm here,
na waona kabisa nyuso zenu bado mnanipenda.
I see you keep loving me.
Baada ya shukurani,
After all the things,
na neno moja tu
I just want one word to say,
kuwakumbusha,
to remind you,
mtu tuliye naye ni wa aina gani.
a person that we have here, who is he?
Mara ya mwisho nilipopewa nafasi kusalimia nilisema
The last time that I stood here, I said,
Mheshimiwa Nabii Mkuu ni Baba Mtakatifu.
His Excellency,
Iliandikwa mitandaoni, nililetewa challenge nyingi, lakini nikawauliza, je, yule Baba Mtakatifu mwingine wa dini hiyo, mbona wakimuita wale watu wao, mbona sisi huwa hatuhoji? Basi na sisi huyu ni wa kwetu sisi, hata kama hatakuwa wa wale. Ingawa haikuendelezwa, na leo mimi nairudia,
I'm reminding of what I said last time,
yeye ni Baba Mtakatifu Profesa GeorDavie,
that our Father is a holy Father, Professor Dr. GeorDavie,
meya wa amani duniani.
Lord Mayor of Peace.
Wakati nimeanza kuambia haya,
As I'm telling you this,
haikuwepo dunia hiyo tunayoiona kwenye runinga.
there was no these nations that we see here.
Sasa kuna swali kwamba ni Baba Mtakatifu.
Now do we even ask a question if it's not holy?
Asante basi.
Yes.
Hakuna swali kwa sababu kazi yake inazungumza.
We can't question that because his work speaks.
Kwa nini asiendelee kuitwa Baba Mtakatifu?
Why should we not call him Holy Father?
Na dunia bado hamjaona
And yet you have not seen
kitakachofuata baada ya mataifa kuja.
what will follow after nations coming here.
Watakuja watawala wa dunia, wafalme wa dunia, wakuu wa serikali mbalimbali za dunia,
They become great leaders of world, kings of the world, the senators of the world,
Yes, glory.
kuja kutafuta hekima.
come to search for the wisdom.
Nimalize kwa kusema
I will say,
mimi Nimefanya utafiti
I've done a research
toka wakati wa Mfalme Sulemani
since King Suleiman's era
kwa watu wa Biblia, kutoka King Solomon mpaka sasa hajatokea mtu ambaye anakimbiliwa, anaaminiwa, anakimbiliwa na wengi
for the biblical people. From King Solomon till now, there is no one
Yes.
bila majivuno, bila kujigamba, lakini Mungu akamuinua kwa kiwango hiki.
Yes.
Toka Mfalme Sulemani ni wewe Mheshimiwa Nabii Mkuu.
from King Solomon till now, there is no one who has been followed
Amen.
Maneno yangu yameishia hapo.
by many like our prophet.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Amen. Mpe Yesu makofi, glory.
Happy birthday baba yetu.
Heri ya kuzaliwa baba.
Asante sana.